الله الرحمن الرحيم. الحمد لله، الحمد لله حمدا كثيرا طيبا مباركا فيه، حمد الشاكرين لنعمه، المثنين له، القابلين عليه، لا نحصي ثناء عليه هو كما أثنى على نفسه. والصلاة والسلام الأتمان الأكملان المتلازمان على سيد الوجود محمد، رحمة الله المهداة للعالمين، الفاتح لما أغلق والخاتم لما سبق، ناصر الحق بالحق والهادي إلى صراط الله المستقيم، وعلى آله وصحبه حق قدره ومقداره العظيم. ثم أما بعد. Baada ya kumshukuru Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala na kumtakia rahma na amani Bwana Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallama, tukiendelea na darsa yetu ya tafsir, tukiwa tupo katika aya ya 11, Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala baada ya kutuwekea msingi wa kufanya sulh kati ya watu na baada ya kutueleza msingi wa kuwa Waislamu na waumini ni ndugu, Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala akawa anatufundisha al-akhlaq, tabia. Akawa anatufundisha tabia. Zipi tabia ambazo kwamba tutatakikana tushikamane nazo, na ni mambo gani ambayo kwamba lau tutayafanya yatakuwa ni yenye kuvunja undugu wetu. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala hapa anatupa intibah, kwa sababu kuna mambo ambayo kwamba tukiwa ni wenye kuyafanya mambo kama yale yatakuwa ni yenye kuvunja undugu. Na waumini ni ikhwa, watakikana wawache undugu wao, washikamane, wasiuvunje, kama vile wanadamu. Jubilatil qulubu ala hubbi man ahsana ilaiha. Siku zote tunaambiwa nyoyo zimeumbwa zipende ama zimpende yule anayemfanyia ihsani, na vile vile kinyume. Wajubilat ala kurhi man asaa ilaiha, na vile vile zimeumbwa nyoyo kama hizi zimchukie mwenye kuifanyia uadui ama mwenye kufanyia ubaya. Mtu ukimfanyia wema atakupenda, na vile vile ukimfanyia ubaya atakuchukia. Kwa hivyo Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala sasa anatufundisha ni akhlaki gani ambazo kwamba si nzuri, ili tusije tukayafanya baadaye natija yenyewe itakuwa ni kuchukiana kati yetu, ukhuwa utakuwa ni wenye kuondoka na Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Lau tutafuatilia mambo mengi katika sharai zake, utapata ni muraat al-ukhuwa, ni kuchunga undugu. Leo ukiangalia tembo imekatazwa kwa sababu gani? Tembo imekatazwa kwa sababu isivunje ukhuwa. Innama yuridu shaitanu an yuqi'a bainakum al-adawata wal-baghdha'a fil khamri wal maisir. Shaitani ataka kuleta adawa, uadui na chuki kati yenu kwa kupitia nini? Al-khamr, tembo, wal maisir, na al-khamr tembo, wal maisir na maisir. Sasa shaitani anatumia vitu viwili kama hivi katika kuwapiganisha waumini na katika kuvunja undugu. Ndio inakuja sheria ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala inakataza tembo ili kusudi undugu usivunjike. Tukiangalia Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala anamkataza mtu kwenda kuposa sehemu ambayo kwamba tayari kushaposwa. Kwa nini? Kwa sababu isilete husma. Mtu akijua kuwa fulani amekwenda sehemu nilokwenda mimi, tayari italeta husma kati yao. Kwa hivyo ili isilete husma, Mtume sallallahu alaihi wasallam anatuambia usiende kuposa sehemu ambayo kwamba tayari kushaposwa. Usiuze kitu ambacho kwamba mwenzako anakiuza pale pale, italeta husma. Wa hakadha, hata tukiangalia az-zaka, Zaka, Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala kwa nini ameweka zaka? Wanadamu wanatofautiana katika uwezo, kuna mwenye nacho na kuna yule ambaye kwamba hana. Sasa zaka imeletwa ijenge ukhuwa, yule ambaye anacho ampe yule ambaye hana, ijenge mahaba na undugu kati yao. Kwa hivyo Alhaq Subhanahu wa Ta'ala, kama tulivyoashiria katika darsa iliyopita, hapa anatufundisha msingi wa tatu katika misingi ya imani. Mu'min haangaliwi kwa wingi wa swala zake, mu'min haangaliwi kwa wingi wa saumu zake, mu'min huangaliwa kwa tabia zake. Tukasema miqyasu tadayuni khuluqul mutadayyin, mizani ya tadayun ya kujua mtu ameshika dini ni tabia zake. Mtu kama yule, tabia kila zikiwa zimekwenda juu na imani yake iko juu, tadayun yake nayo iko juu, na tabia kila zikiteremka chini na imani inateremka na tadayun inateremka. Alhaq Subhanahu wa Ta'ala anatuambia ya ayyuhalladhina amanu. Hii ni khitabu ya nne, na tumesema kila khitabu kama hii ikija ni masala tofauti na yalotangulia. Ya ayyuhalladhina amanu, enyi mlioamini, la yaskhar qaumun min qaum, wasiwafanyie istihzai wanaume wanaume wengine. As-sukhriya ni kitu ambacho kwamba kimekatazwa na sharia. Mwanadamu mwenzako, sio mwanadamu peke yake, mpaka hayawani, usimwangalie kwa jicho la ihtiqar, jicho la dharau. Usimwangalie mwenzako kwa dharau, haifai, ni haram. La yaskhar qaumun min qaum. Na al-Imam an-Nawawi amenukuu ijma'i ya maulama kuwa ni haramu kumfanyia istihzai mwenzako. Kumfanyia istihzai mwenzako ni haramu, bali al-Imam Ibn Hajar Al-Haythami katika kitabu chake Az-Zawajir amehesabu dhambi kama hii ni dhambi kubwa katika madhambi makubwa yale al-kabair, asema ni kumfanyia istihzai mwenzako, kumchukia mwenzako. Kafa bilmar'i ithman an yahtaqira akhahu almuslim. Mtume sallallahu alayhi wasallam atuambia katika hadithi yake, yatosheleza madhambi kwa mtu ama kosa kwa mtu huwa atamwangalia mwenziwe mu'min mwenzake ama ndugu yake kwa jicho la ihtiqar, la dharau. Ni jambo kubwa sana kama hili, sisi tunaliona ni dogo, lakini athari yake ni mbovu kwa mtu mu'min. Ukimwona anakosa usimtie aibu. Wewe jiangalie wewe kwanza, hesabu madhambi yako, hesabu makosa yako, hesabu uyub zako. Ukishazimaliza zako, sasa angalia mengine, na sio kuangalia mengine ni uangalie aibu za wenzako. La, nenda wa karibu yako mwangalie naye ana uyub. Zunguka kwa watu wako kwanza kabla hujakwenda nje, na huwezi kumaliza. Huwezi kumaliza zako hata ukaweza kufika za wenzako. Badili umwangalie mtu utoe ni aibu fulani anayo, yule fulani yuko hivi. Jiangalie wewe kwanza. Mtume sallallahu alaihi wasallam anatuambia nini? Almuslimu mir'atul muslim, Muislamu ni kioo cha Muislamu. Nini maana ya kioo? Ukisimama kwenye kioo unaona nini? Unajiona wewe, sio? Ina maana ukimuona Muislamu ana aibu, ni aibu iko kwako wewe, unajiona wewe katika kile kioo. Kwa hivyo rudi nyuma uangalie ile aibu alionayo, unayo na wewe, ama kuna zingine karibu na ile. Almuslimu mir'atul muslim, usikimbie ukawa unahesabu uyub zake. Tumetaja katika durusi zilizopita kuwa hii ni tabia ya nzi, aldhubabia. Nzi haoni isipokuwa sehemu za ila peke yake, huwezi kumpata katika sehemu nzuri. Na mu'min hatakikani ajifananishe na nzi, akawa anaangalia uyub za watu peke yake. La yaskhar qaumun min qaum. Ilifika daraja masahaba katika kuogopa masala kama haya. Sayyiduna Abdullah ibn Mas'ud radhiyallahu anhu asema, naogopa kufanya istihzai mbwa. Anazungumzia nani? Sio mwanadamu wa kawaida wala sio Muislamu, anazungumzia mbwa. Naogopa nisije nikamfanyia istihzai mbwa, Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala akangeuza mimi nikawa mbwa. Naogopa isije Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala akanibadilisha mimi nikawa mbwa. Na Sayyiduna Ali karramallahu wajhah anatuambia, naogopa nisije nikamtia aibu mwanamke kwa mimba ambayo kwamba alobeba, naogopa sije Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala na mimi akanibebesha mimba. Wewe ni mwanamume Sayyiduna Ali, Utabeba mimba vipi? Si makubwa kwa Mwenyezi Mungu. Wama dhalika ala Allahi biaziz, wama dhalika ala Allahi biaziz. Kwa hivyo usimwangalie mtu uyuba ambazo kwamba ziko kwake. Mwenyezi Mungu anaweza kumuafu fayabetalika akakupa wewe mtihani kama huo. Ukimuona muone kuwa ni mtihani Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala amempa, muombee Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala amuondolee mtihani kama ule, alafu shukuru kuwa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala hajakupa mtihani kama ule, badili ya kukaa kumtia aibu. La yaskhar qaumun min qaum, haifai kufanyiana istihzai watu. Qaumun min qaum, qaum hapa wamekusudiwa wanaume kama walivyotaja almufassirun, sio watu wote, yani wanaume na wake. Qaumun ikitumika huwa wanakusudiwa wanaume, isipokuwa tena ikija na takhsisi yake nyingine. Na dalili inayoonesha kuwa hapa wamekusudiwa ni wanaume ni kwa mbele ya aya Mwenyezi Mungu anasema wala nisaun min nisa, wala wanawake wasiwafanyie istihzai wanawake wenzao. Lau ingekuwa kaumu imekusanya wanaume na wanawake, Mwenyezi Mungu asingetaja wanawake huku mbele, lakini kwa kuwa ametaja wanawake inaonyesha kuwa kaumu iliyokusudiwa hapa ni wanaume, na ni istikhdam ipo katika lugha ya Kiarabu. Ndio tunamuona Zuhairu ibn Abi Sulma, mmoja katika mashuara wa jahiliya, babake sahaba mkubwa wa Mtume sallallahu alaihi wasallam aliyekuwa ni mshairi wa Mtume Ka'b ibn Zuhair, ambaye alipewa burda na Mtume sallallahu alaihi wasallam kishale kutokamana na kasida yake nzuri, Banat Suadu fa qalbi al-yawma matbulu. Zuhair ibn Abi Sulma katika mashairi yake asema wama adri wa sawfa ikhalu adri aqaumun alu hisni am nisa'u. Aqaumun alu hisni ni wanaume hawa, alu hisni ama nisaa ni wanawake. Kwa hivyo inatumika qaum kwa maana ya wanaume. Wanaume wasiwadharau wanaume wenzao na wanawake wasiwadharau wanawake wenzao. Tulitaja sababu nuzul katika halka iliyopita, katika darsa iliyopita tukasema kuna baadhi ya Banu Tamim walikuja wakawadharau fuqaraul muslimin. Haifai. Wewe ikiwa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala amekupa neema ya mali, usimdharau fakiri, si sawa. Wala mzuri kumdharau mbaya, wala mkubwa kumdharau mdogo, wala mnyonge kudharauliwa na mwenye nguvu, haifai. Namna itakavyokuwa, yule ni kiumbe wa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Bali ilifika daraja maulama wakasema haifai hata kumdharau kafiri. Chukia vitendo vyake, chukia ukafiri wake, lakini usimdharau. Yeye ni mwanadamu. Hata asi mwenye kufanya maasia, chukia maasi yake anayoyafanya, lakini yeye kama dhati yake usimchukie. Chukia vile vitendo, usipendezwe. Na haya ni mafunzo tunayapata katika sunna ya Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Yeye ndio kiigizo chetu. Tukija katika Sahih al-Bukhari na Sahih Muslim, Mtume sallallahu alaihi wasallam alipokuwa anazungumzia mti wa kitunguu saumu alisema innaha shajaratun akrahu riha, ni mti ambao kwamba mimi nachukia harufu yake. Mtume hakusema akrahuha, na uchukia mti kama huu. Sikuuchukia mti, nachukia harufu ya ule mti. Kwa hivyo wewe chukia yale maasi ya mtu, chukia ule ubaya anaofanya, chukia ukafiri, lakini mtu mwenyewe usimchukie, kwa sababu alkhawatim biyadillah, khatima ya mtu, mwisho wa mtu ni yako kwa kudra ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Yeye ndo anayejua mwisho wa mtu utakuwa vipi. Huwezi kujua huyu ambaye kwamba unamuona ni asi sahihi, ukamwangalia kwa jicho la dharau, huenda akaleta tauba kwa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, akasamehewa madhambi yake yote, akapanda daraja ya uwali mbele ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Na huenda wewe ukapewa mtihani ule ukawa wewe ndio asi. Sasa alkhawatim biyadillah, lana dhahir wallahu yatawalla sarair. Sisi tunaona juu peke yake, yaliyomo ndani yaliyofichika hakuna anayejua, anayejua ni Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Kwa hivyo ukimwona asi, ukimwona kafir, usimchukie yeye kama shakhsi yake, kama yeye mwenyewe dhati yake, chukia anavyovifanya, chukia anavyovifanya. Huu ndio ulikuwa mwenendo wa Mtume sallallahu alaihi wasallam. Lakini ukifika daraja ukamchukia yeye, hapa ina maana kinyume, kuwa wewe umejiona ni mbora kushinda yeye.
Madamu imefika daraja ukamuona ukamdharau, tayari umeinua nafsi yako, na hii ni khuluki ya Iblis, si ya Mtume sallallahu alaihi wasallama. Ibilisi alipoambiwa msujudie Sayyiduna Adam alayhi salam, akasema ana khairun min, mimi ni mbora kushinda yeye. Sasa khuluki ya ujbi ni khuluki ya nani? Ni khuluki ya Iblis. Mtume sallallahu alaihi wasallama ametuambia haingii peponi yule ambaye kwamba kutakuwa ndani ya moyo wake dharra, ile haba ndogo ambayo kwamba haionekani na jicho. Atakayekuwa na dharra ya kibri ndani ya moyo wake haingii peponi. Baadhi ya masahaba wakafanya wasiwasi, akamwambia ya Rasulullah, lakini kuna wale ambao kwamba wapenda kuvaa vizuri katika sisi. Mtume sallallahu alaihi wasallam akamwambia, inna Allaha jamilun yuhibbu aljamal, Mwenyezi Mungu ni mzuri na apenda vizuri. Kuvaa vizuri sio kibri, kuvaa vizuri sio kibri. Tayib, kibri ni nini ya Rasulullah? Asema ghamtu nnasi wa batru lhaqi. Batru lhaq yani daf'u lhaq, kuondoa haki. Unaona ni haki hii ukawa hutaki kuipata, ukuifata, hiyo ndo kibri. Wa ghamtu nnasi yani ihtiqaru nnasi, kuwadharau watu ndio kibri. Ukimwangalia mtu kwa jicho la dharau, tayari wewe ushakuwa na kibri, na ni sifa mbaya kabisa, kwa sababu kibri ni nguo ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Hatakikani mwanadamu avae nguo kama hiyo, na kukawa na dhara ya kibri haingii mtu peponi. Kwa hivyo unapomwangalia ndugu yako Muislamu kwa jicho la dharau, unakuwa wewe umejiinua, unakuwa wewe umepata ujibi, umejiona kuwa wewe ni mbora kuliko yule mwingine. Na hizi ni madakhilu shaitan, ni madakhil, ni mapito ya sheitani ambayo kwamba anayatumia mara nyingi katika kutaka kupoteza watu na kuwatoa watu katika haki. Al-Imam Ahmad ibn Hanbal rahimahullah alipokuwa yuko katika sakarati al-maut, watoto wake walikuwa wakimlakinisha shahada. Kila wakimlakinisha shahada, Imam alikuwa akisema la la. Watoto wakafanya wasiwasi, baba yetu mwanachuoni mkubwa ambaye kwamba anapigiwa mfano katika zuhudi, katika uchamungu, baba yetu umri wake wote ameutumia katika kulingania katika njia ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala na katika kufundisha watu ilmu. Leo yuko dakika ya mwisho tumlakinisha shahada, anasema la la. Wakawa wana wasiwasi, kila wakimlakinisha la la. Baadaye ile hali ikatulia, akarudiwa na fahamu kidogo al-Imam Ahmad ibn Hanbal. Wale watoto wake wakamuuliza, ewe baba yetu, mbona tukulakinisha shahada wewe unasema la la? Akasema, nilikuwa sisemi la kwa shahada yenu. Wakati kama ule alinijia sheitani akawa anauma kidole chake, kaniambia, umenipita Ahmad, sijakupata wewe umri wako. Asema sheitani ananijia dakika ya mwisho ananiambia, sikukupata wewe Ahmad, umeniweza. Ataka mimi nipatwe na ujbi, nijione dakika ya mwisho nife nikiwa na ujbi, nende zangu motoni. Angalia walipokuwa wacha Mungu watu kama hawa. Asema dakika ya mwisho ataka kunipoteza kwa kuwa hakunipata siku zote, anakuja kutumia hila ya ujbi, ananiambia sikukupata Imam Ahmad, wewe umenishinda, ataka niwe na ujbi, Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala aende akaniadhibu. Kwa hivyo ujbi sio sifa ya Mungu. Mu'min atakikana amwangalie mwenzake kwa kuwa yeye ni mbora. Watu ni sampuli tatu: ima yule ambaye kwamba uko naye katika daraja moja, ima amekuzidi katika daraja, yani katika umri, afwan, ima mko sawa katika umri, ama amekuzidi katika umri, ama yuko chini yako, ni mdogo wako. Ambaye kwamba amekuzidi katika umri, watakikana umwangalie kwa kuwa amekuzidi katika ibada. Yeye ana miaka mingi, amezaliwa kabla yako, ina maana swala alizoswali ni nyingi, saumu alizozifunga ni nyingi kuliko zako. Kwa hivyo takikana umwangalie kwa amekuzidi katika ibada, wewe ni muovu mbele yake. Na ambaye kwamba ni mdogo wako katika umri, muangalie kuwa wewe umemzidi katika maasi, katika maasi, si katika taa. Mimi maasi niliyofanya ni mingi kwa sababu ni mkubwa wake kwa umri. Na yule ambaye kwamba mko sawa, itakidi kuwa mimi nina maasi nimeyafanya, hakuna anayejua isipokuwa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, huonesha ni msafi kushinda mimi. Itakidi pia uko duni mbele yake.
Na hivi ndio anavyotakikana Muislamu siku zote. Yoyote unayemwona mbele yako, hata kama ni asi, usiitakidi kuwa wewe ni mbora kuliko yeye, hata kama ni asi. Maulama walikuwa wanaogopa kuitakidi kuwa ni wabora kuliko mbwa. Wacha mwanadamu ama Muislamu kuitakidi kuwa yeye ni mbora kuliko mbwa, walikuwa wanaogopa. Al-Imam Al-Habib Abu Bakr Mashhur Al-Adani, safari moja anatumwa na shekhe lake, anaambiwa nenda zunguka huko nje, alafu uje uniambie kiumbe ambacho kwamba kiko duni ni gani katika viumbe vya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, yupi ambaye kwamba wewe umemzidi katika daraja. Bado alikuwa ni kijana anasoma na shekhe lake ataka kumfundisha akhlaqi na tarbia. Asema nikatoka nikaenda nje nikapata jala taka pale, kukawa kuna mbwa katika lile jala taka anakula pale, mchafu, ananuka, angaliliki. Asema ikaja ndani ya moyo wangu kuwa mimi ni mbora kuliko huyu mbwa. Kwa hivyo nirudi kwa shekhe langu nimwambie mimi ni mbora kuliko mbwa fulani huweko katika jala taka sehemu fulani. Asema lakini pale pale ikanijia fikra, nikasema siku ya Kiyama huyu mbwa lau atapita katika sirat, alafu mimi nikashindwa kupita, si atakuwa amenishinda? Huyu mbwa akija akipita kwenye sirat, mimi nikashindwa kupita kwenye sirat, nani atakuwa ni mbora mbele ya Mwenyezi Mungu? Atakuwa ni huyu mbwa. Kwa hivyo mimi si mbora kuliko huyu mbwa. Angalia nambari yao ilikuwa wapi, mpaka mbwa wanaogopa. Ndipo pale wanafika daraja. Mmoja katika wanazuoni wa madhhabi ya Imam Malik ametunga kitabu kizima, asema tafdhilu lkilabi ala kathiri mimman labisa thiyab. Ametunga kitabu kizima tafdhilu lkilab ala kathiri mimman labisa thiyab. Anaeleza asema kuna mbwa ni afadhali kuliko baadhi ya watu, mbwa wana afadhali kuliko baadhi ya watu. Pengine mtu atashangaa, lakini ni kitu kweli. Sasa wewe ikiwa ni mwanadamu umeumbwa na Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, alafu usimwamini, usitekeleze ibadati zake, utakuwa uko sawa na mbwa wa ashabu Kahf. Mbwa wa ashabu Kahf ambaye kwamba alilala nao miaka 900, miaka 309. Mbwa katika viumbe ambavyo kwamba usingizi wao ni mwepesi sana, kitu kidogo, haraka ndogo tu anashtuka. Lakini wa ashabu Kahf alilala miaka 309. Mbwa kama yule alipata sharaf kwa kuwafuata wale ashabu Kahf. Mbwa kama yule akawa anatajwa katika Al-Qur'an Al-Karim, bali anatajwa katika aya moja karibu mara tatu. Sasa wangapi ambao kwamba wametajwa katika Al-Qur'an Al-Karim katika wanadamu? Nani mbora, yule mbwa ama ambao kwamba hataki kumwamini Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala? Kwa hivyo kuna baadhi ya wanadamu ni duni kuliko mbwa. Kwa hivyo wacha mwanadamu mwenzako, hata mbwa hufai kumwangalia kwa wewe ni bora kuliko yeye. Na Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala ametueleza katika Al-Qur'an Al-Karim, walaqad dhara'na li jahannama kathiran minan nasi lahum qulubun la yafqahuna biha walahum walaqad dhara'na li jahannama kathiran min al-jinni wal-insi lahum qulubun la yafqahuna biha wa lahum a'yunun la yubsiruna biha wa lahum adhanun la yasma'una biha ulaika kal an'am bal hum adall. Mwenyezi Mungu atuambia ulaika kal an'am, hawa ni kama wanyama, bal hum adall, bal wao ni wapotevu zaidi, wanyama wana afadhali. Sasa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala mwenyewe anatuambia katika Al-Qur'ani kuna watu wanyama wana afadhali kuliko wao. Sasa ikiwa mnyama anaweza kuwa na afadhali kuliko wewe, vipi leo unamwangalia ndugu yako Muislamu kwa jicho la dharau? Mtu anaweza kushangaa akasema, vipi wanyama watakuwa na afadhali kuliko wanadamu? Na Mwenyezi Mungu asema walaqad karramna bani Adam, tumemkirimu mwanadamu. Inakwenda vipi? Amekirimiwa ama wanyama wana afadhali? Mbona zagongana hizi? Hakuna mgongano. Kukirimiwa mwanadamu, umekirimiwa na Mwenyezi Mungu, lakini wewe umeikabidhi vipi ile ikram? Mwenyezi Mungu amekukirimu, lakini wewe umeipokea vipi ikramu ya Mwenyezi Mungu? Umeipokea kwa vizuri ama umeikataa? Ukiwa umeipokea ikramu itakuwa ipo, lakini mtu amekuletea kitu, kwa mfano, walillahi mathalul a'la, mtu amekuletea zawadi, bana, chukua hii simu itakufa.
Ukamwambia sitaki, ukaikataa, utasema mtu yule ni bakhili, si mkarimu. Ni mkarimu, amekuletea, lakini wewe ndio umekataa kupokea. Sasa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala ikram ametupa sisi wanadamu, lakini pale tunapokataa awamir zake tukawa tunafanya maasi, tunamaasi Mwenyezi Mungu, tunakuwa tumekataa ikram ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala ama takrimu ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Sasa inakuwa takrimu ipo haipo? Ipo, lakini sisi ndio tulokataa. Ndipo pale wanakuwa wanyama ni wabora kuliko sisi. Lahum qulubun la yafqahuna biha, wana nyoyo lakini hawazitumii nyoyo hizi katika kufahamu. Mwenyezi Mungu hakusema lahum qulubun la tafqah, wana nyoyo hazifahamu. Lau angesema wana nyoyo hazifahamu, basi hao mabwana wangekuja siku ya Kiyama wakawa na hujja mbele ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, wakamwambia ya Allah, wewe ulituumba na nyoyo hazifahamu, sasa sisi tungefahamu vipi? Wangekuwa na hujja mbele ya Mwenyezi Mungu, lakini Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala hakusema lahum qulubun la tafqah, amesema lahum qulubun la yafqahuna biha, nyoyo wanazo lakini wao hawazitumii nyoyo kama hizi katika kufahamu. Nyoyo zipo wanazo, na nyoyo zenyewe za fahamu, lakini wao hawazitumii katika kufahamu. Walahum a'yunun, na wana macho. Amesema la tubsir, hayaoni? La, hakusema hivyo. La yubsiruna biha, hawayatumii macho haya katika kufahamu ama kuona haki. Walahum adhanu, wana masikizi. La tusmi, amesema hayasikii. La yasmauna biha, hawayatumii masikizi haya katika kufahamu. Mwanadamu ana njia mbili ambazo kwamba anaweza kusomea, ni macho na sikio. Mtu akikosa macho akawa kipofu, anaweza kusoma kwa kupitia kusikiliza, na mtu akikosa masikizi anaweza kusoma kwa kupitia kuona. Sasa unapokosa zote mbili, husikii na kipofu, utasoma kwa upande gani? Sasa ikiwa macho yapo na hamuyatumii katika kuangalia haki, wanahutubiwa makafiri. Kuna wana macho lakini hawatumii katika kuona haki, wana masikizi lakini hawatumii katika kusikiza haki. Wana tofauti gani na wanyama? Manake wanyama wanayo macho, wanayo masikio, lakini wanayatumia katika kuona haki. Hawajaumbwa na taklifu, hawana nyoyo wao za kufahamu. Sasa wewe Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala amekukirimu, akakupa moyo wa kufahamu, akakupa na hivi vifaa viwili ambavyo waweza kuvitumia katika kufahamu na kujua haki, huku vitumia. Una tofauti na mnyama? Una tofauti na mnyama? Bal hum adall, bali afadhali wanyama, wanafadhali wanyama kuliko baadhi yao, kuliko hao waliokataa haki. Kivipi? Mtume sallallahu alaihi wasallam katika Sahihi al-Bukhari ametueleza kisa cha yule adhib, mbwa mwitu ambaye kwamba alizungumza. Safari moja asema kuna mbwa mwitu alikwenda kwa mchungaji, yupo na mbuzi wake, akamshika mbuzi mmoja akawa anakimbia naye. Yule mchungaji akawa anamfukuza mpaka akamshika akampokonya, yani yule mbuzi akampokonya mbwa mwitu yule mbuzi. Yule mbwa mwitu akamwambia, bwana, wanipokonya riziki Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala ameniletea. Nani atakayemlinda huyu siku ambapo kwamba utakuwa wewe haupo ama umeghafilika, nitakayemshika leo, mbona wanipokonya? Mabwana wakashangaa pale, dhibun yatakallam, mbwa mwitu azungumza. Hadithi iko katika Bukhari. Dhibun yatakallam, mbwa mwitu azungumza. Yule mbwa mwitu akamwambia, basi nenda huko pande za mitende huko kwenye mji wenye mitende, akikusudia Madina, kuna mtumi huko ametumilizwa na Mwenyezi Mungu, nenda kamwamini. Sasa swali ni kuwa mbwa mwitu anafahamu kuwa kuna mtumi, mtumi mwenyewe ametumilizwa na nani? Na Mwenyezi Mungu, yani anamjua Mungu na anamjua mtumi. Mbwa mwitu na yule ambaye kwamba asimjua Mungu na mtumi, nani afadhali? Bal hum adall. Katika Sahihi al-Bukhari hapo hapo Mtume sallallahu alaihi wasallam asema, safari moja kuna bwana alimpanda ng'ombe akawa anampiga yule ng'ombe, akatamka akasema, lam nukhlaq lihadha, sisi hatukuumbwa kwa hili, hatukuumbwa kupandwa, hatukuumbwa kupigwa. Wenye kupigwa na kupandwa ni kina farasi na punda na ngamia. Lam nukhlaq lihadha wa inma khuliqna lilharthi, sisi tumeumbwa kututumia katika kulima.
Sasa ng'ombe ajua ameumbwa kwa ajili ya nini. Wanadamu wangapi hawajui wameumbwa kwa ajili ya nini? Wama khalaqtu ljinna wal insa illa liya'budun. Wangapi hawaleti ibada, hawafanyi ibada? Wangapi hawaswali? Wangapi hawafungi? Sasa huyu anajua ameumbwa kwa nini na huyu hajui. Nani ni bora? Nani ni bora katika hawa wawili? Bal hum adall. Hayawani anamtambua Mwenyezi Mungu na Mtume sallallahu alayhi wasallama. Hayawani anajua kwa nini ameumbwa. Katika Al-Mu'jam ya Al-Imam At-Tabarani anasema safari moja kuna bwana alikuja akaingia katika mji wa Makka akiwa Mtume sallallahu alayhi wasallama amekaa na baadhi ya watu anawapa da'wa. Bwana kama yule anajua habari za bwana Mtume sallallahu alayhi wasallama, na huko atokapo atoka kuinda, alikuwa Nasara. Akifika karibu na pale akawa anamtolea maneno Mtume sallallahu alaihi wasallama, amwambia, na mimi siwezi kukuamini mtu kama wewe, mrongo. Maneno mingi akawa anayatoa. Mtume sallallahu alaihi wasallam akamwambia, wataka nikuoneshe alama gani ndio uridhie uweze kuniamini? Yule bwana akamwambia, huyu swara kama atakuamini ndipo nitakapokuamini mimi. Nani? Swara akikuamini mimi nitakuamini. Mtume sallallahu alaihi wasallam akamuita yule swara, hadithi ipo kwa Tabarani. Yule swara akaenda mpaka pale akatua hasa, akakaa chini taaduba maa rasulillahi sallallahu alaihi wasallam. Mtume akamuuliza, man ana, mimi ni nani? Akatamka kwa maneno yenye kusikika na lafzi zenye kujulikana na lugha inayofahamika, akasema anta rasulu rabbil alamin, wewe ni mtume wa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Sasa swara anamfahamu mtume, swara anamfahamu Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Nani bora? Bal hum adall. Hayawani anamjua Mwenyezi Mungu na mtume. Hayawani anajua kwa nini ameumbwa. Hayawani akijua kitu kinamdhuru hakikaribii. Chunguza mbuzi, ukimwona anakula katika mti fulani akaona ni uchungu, haurudi mti kama huo tena. Na ni hayawani, anajua kichi kinanidhuru, sikikaribii. Sisi wangapi wagonjwa wa sukari na vaskari twavila? Wangapi waenda hospitali, daktari amwambia bana, usivute sigara, wacha, maradhi ya mapafu yamejaa huku. Akitoka tu dukani enda kununua sigara. Wangapi mambo ambayo kwamba yanatudhuru tunayafanya? Bal hum adall. Sasa huyu ni mnyama, anajua kinachomdhuru anakiepuka. Wangapi wanakataa kumwamini Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala na wanajua kinawadhuru, kitawapelekea motoni. Nani ambaye kwamba yuko bora? Bal hum adall. Kwa hivyo hata mnyama usimwangalie kwa jicho la ihtiqar, usimwangalie kwa jicho la dharau, kwa sababu ni kiumbe katika viumbe wa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Na katika misingi ya akhlaq, ule msingi wa tatu wa Kiislamu, ukitaka kuwa na akhlaq za kisawasawa, uwe na tazkia, wanakuambia lazima uwe na shuhudu safa. Nini maana ya shuhudu safa? Uwe waona mazuri peke yake. Lau utamuona mtu, nadhari yako itoke kwake iende kwa Khaliq aliyemuumba moja kwa moja, hata kama ana maasi ni mwovu, wewe angalia nani aliyemuumba huyu. Kwa hivyo wewe muone Mwenyezi Mungu moja kwa moja Subhanahu wa Ta'ala, usimuone yeye. Ndipo pale utakuwa huna dharau kwa mwenzako. Al-Imam Ash-Sha'rawi Muhammad Mutawalli Ash-Sha'rawi rahimahullah, safari moja alialikwa sehemu aende akatoe darsa. Al-Imam Ash-Sha'rawi akaenda sehemu kama ile, akifika akaomba kuingia choni. Imam Sha'rawi akaenda choni, watu wanamsubiri aje kutoa darsa, akachelewa kutoka. Wakati ukawa unasogea, muona shekhe hajatoka mpaka sasa hivi. Wakati wasongea, watu wakafanya wasiwasi, shekhe ni mtu mzima, sijakawa ameanguka ameteguka, vyo vya siku hizi vateleza, sijakawa ameanguka akawa hawezi kuinuka, ama amepatwa na lolote huko chooni, hebu twendeni tukamwangalia. Akatoka kijana wake ambaye kwamba atoa kisa kama hichi.
Al-Imam Sha'rawi asema nikaenda mpaka chooni kwenda kumwangalia mzee wangu kama amepatwa na kitu. Asema nimefika pale naona ameangika kanzu yake katika mlango, ameshika kitambara apiga deki choo. Imam Sha'rawi ambaye tafsiri yake ni mujalladi 20, ambaye kwa zama za sasa hakuna aliyompata katika tafsiri, Mungu amrahamu, ni mwanachuoni wa daraja ya juu kabisa. Amealikwa kufanya nini? Kutoa muhadhara, watu wanamsubiri, ameshika kitambara apiga deki choo. Yule kijana amwambia, baba yangu, watu wakusubiri kule, umealikwa muhadhara, muda unaenda, umekaa hapo piga deki choo. Akamwambia, mwanangu, nilipoingia sehemu kama hii nimekuta mkusanyiko ni mkubwa sana, watu ni wengi, nikaogopa isije nafsi yangu ikawa na ujibi, nikaogopa nisije nikadharau wale watu, nikajiona mimi ni mbora kuliko wao, wao wote wamekaa wameacha yao wananisubiri mimi. Asema nikaona nijitie adabu nafsi yangu, nende choni nikapige deki choni, ambayo sehemu ambayo kwamba ni ya duni kabisa. Asema nende nikapige deki niitie adabu nafsi yangu. Angalia maulama daraja waliofika hapo. Kwa sababu gani? Anaogopa kumdharau Muislamu mwenzake. Sisi wangapi leo tudharauliana? Sisi wangapi leo tufanyiana istihzai na twajua ni haramu na imekatazwa katika Al-Qur'an Al-Karim. Kutapatikana kweli safaul qulub? Usafi wenyewe utapatikana ikiwa hizi ndio tabia zetu? Haiwezekani. Kwa hivyo la yaskhar qaumun min qaum, watu ama wanaume wasiwafanyie istihzai wanaume wenzao. Na amri hii si hasa kwa wanaume peke yake, na kwa wanawake vile vile inaenda. Wala nisaa'un min nisaa, sababu tunaweza kuona maadamu qaumi ni wanaume inakwenda kwa wanaume peke yake, la, inakwenda kwa wanaume na wanawake. Na qaumi imetokamana na qiwama, arrijalu qawwamuna ala nisa, wamepewa sifa hii kwa sababu wao wanakuwa na alqiyam ala al-umur, wao ndo wanasimamia mambo katika nyumba, katika kuleta matumizi, katika kuendesha mambo ya nyumba. Wanaume wao ndo wanaosimamia mambo kama yale, ndo wakapewa sifa hii ya qawwamuna, na ndo inatokamana hii qaum na sifa kama hiyo. Wala nisaa'un min nisa, na wanawake pia wasiwadharau wanawake. Kawaida ikitumika wanaume huwa wanakusudiwa wote, ili mtu asije akaja akasema kukisemwa qaumu Musa huwa ni wanaume peke yake na qaumu Ad ni wanaume peke yake, wanawake hawakukusudiwa. La, kule wanakusudiwa wanaume na wanawake, kwa sababu ikitumika mara nyingi, ingawa kaumu yatumika kwa wanaume, lakini ikija dhamiri ya kiume kawaida huwa na wanawake wanaingia. Mwenyezi Mungu akisema minal mu'minina rijal, mu'minin ni wanaume ni wanawake, wanaume, lakini rijal wapo pia wanawake ambao kwamba wamefika daraja ya rijal. Rijal kusudiwa hapa sio wanaume, rijal kusudiwa hapa ni daraja ya juu, yani uume, daraja ya juu katika ibada, daraja ya juu katika kujikurubisha na Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Minal mu'minina rijal, wale waliofika daraja ya ukamilifu. Kamula minar rijali kathir walam yakmul minan nisa'i illa arba'a, wamekamilika katika wanaume wengi na wanawake hakuna. Wapo waliofika daraja ya kamali. Walam yakmul minan nisa'i illa arba'a, hawakukamilika katika wanawake isipokuwa ni wanne, lakini wapo hao wanne waliofika daraja ya rijal. Inapotumika dhamiri ya kiume huwa na wanawake wanaingia, tofauti ama kinyume na inapotumika dhamiri ya kike wanaume huwa hawaingii. Tayib, kuna kuja swali, Mwenyezi Mungu akisema wama ja'alna lirajulin min qalbayni fi jawfi, hapa rajul nakusudiwa ni rajul peke yake ama na mwanamke anaingia? Hatukujalia mtu kuwa na nini na nyoyo mbili ama mioyo miwili katika ndani mwake, yani katika jaufi yake, katika mwili wake. Rajul hapa ni mwanamke peke, mwanamume peke yake ama na mwanamke anaingia? Hapa ni mwanamume peke yake. Kwa nini mwanamume peke yake, mwanamke haingii? Na tumesema tukitumia dhamira ya kiume mwanamke huingia. Hapa imekuja ni ijaz ilmi. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala hapa anatuonesha miujiza ya kielimu. Kivipi? Kwa sababu Mwanamke hubeba mimba, mwanamke hubeba mimba, na ile mimba aliyoibeba yule mtoto anao moyo ama hana? Kwa hivyo mwanamke anaweza kuwa na mioyo miwili ndani yake, wake na yule mtoto aliyobeba, bali inaweza kuwa ile mimba ni pacha, ikawa mioyo ni mitatu. Kwa hivyo kwa mwanamume ndo haiwezekani kutumiwa kilafdhi. Kwa mwanamume haiwezekani kuwa na mioyo miwili ndani ya moyo wake kilafdhi, lakini kimaana na mwanamke pia anaingia kimaana kuwa mioyo miwili mtu hawezi kuwa nayo. La yaskhar qaumun min qaum wala nisaa'un min nisaa, na wanawake pia, kama tulivyoashiria katika darasa iliyopita kuwa baadhi ya wake za Mtume sallallahu alaihi wasallam walikuwa wakimdharau Ummu Salama kwa kuwa yeye ni mfupi, na katika riwaya Zainab wakimdharau kwa kuwa yeye ni mfupi, na katika hadithi nyingine yasemekana Sayyidatuna Safiya bint Huyay Ummul Mu'minin, huyu ajulikana alikuwa ni Yahudi. Wale wake za Mtume sallallahu alaihi wasallama walikuwa wakimuita ya Yahudiya bint Yahudiyaini, wakimuita ewe Yahudi mtoto wa Mayahudi, yani wewe ni Yahudi na babako Yahudi na mamako ni Yahudi. Hili lilikuwa likimuudhi kidogo Sayyidatuna Safiya. Akaenda kashtaki kwa Mtume sallallahu alaihi wasallama, ya Rasulullah, hawa wananiita Yahudi mtoto wa Mayahudi. Mtume sallallahu alaihi wasallama akamwambia, halla qulti lahum, huwaambii mimi ni mtoto wa Sayyidina Harun na ammi yangu ni Musa na mume wangu ni Muhammad.
Allahumma salli alayhi.
Wakikwambia hivyo waambie mimi ni binti ya Harun na ammi yangu ni Musa na mume wangu ni Muhammad. Ikiwa wao wanakuangalia kwa jicho hilo, wageuzie, wape jicho lingine, kwa wewe watokana na mitumi, watokamana na mitumi. Kwa hivyo sukhria haifai kwa wanaume kwenda kwa wanaume wenzao, wala kwa wanawake kwenda kwa wanawake wenzao. Na ikiwa kwa picha hizi mbili haifai, basi na kinyume pia haifai, yani kutoka kwa wanaume kwenda kwa wanawake ama kutoka kwa wanawake kwenda kwa wanaume pia haifai. Ile sije mtu akasema imekatazwa wanaume kwa wanaume na wanawake kwa wanawake, lakini wanawake kwa wanaume ama wanaume kwa wanawake hafaa. Hiyo ni mimbabi aula. Ikiwa vile haifai, basi hivyo ndo haifai kabisa. Asa an yakunna khairan minhunna. Nini illa? Kwa nini tunakatazwa kudharau? Asa an yakunna khairan minhunna, huenda wakawa ni wabora kuliko wao. Pia kwa wanaume kule, asa an yakunu khairan minhum, huenda wakawa wale wanaodharauliwa, huenda wakawa wale wanaofanywa istihzai ni wabora kuliko hao. Mtume sallallahu alaihi wasallam anatuambia ruba ash'atha aghbara dhu timraini, katika riwaya madfua al-abwabi law aqsama ala Allahi la abara. Unaweza kumwona mtu mchafu, nguo zake zimekatika katika, zimejaa viraka. Waweza kumwona mtu nywele zake zimesokotana. Waweza kumwona mtu amekaa kama mwendawazimu, akienda kwa watu milangoni afukuzwa, watu hawataki hata kumwona. Akienda kubisha mtu akijua ni yeye afukuzwa mbio, toka. Lakini mtu kama huyu, lau aqsama ala Allahi la abara, lau ataa akainua mikono yake kwa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala akamuomba, pale pale Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala anamjibu. Ni mchafu, afukuzwa majumbani, haangaliliki, lakini ni mbora kuliko wangapi katika wasafi. Lau aqsama ala Allahi la abarra. Kinachoangaliwa ni safaul batini, usafi wa ndani, si usafi wa nje. Ingawa usafi wa nje watakikana, kwa sababu nadhafa ni katika iman, lakini usafi wa ndani ni muhimu zaidi kuliko usafi wa nje. Pengine yule hana uwezo wa kununua nguo nzuri, pengine yule akili zake hazimruhusu, hazimsaidii katika kujiweka vizuri, lakini ndani ni msafi, hana chuki ndani yake, hana dharau ndani yake. Akilala usiku moyo wake msafi kabisa, hajamsema yoyote. Kinachoangaliwa ni safaul batin, usafi wa ndani. Hata ukawa msafi vipi nje, ikiwa ndani si msafi, hakuna maana yoyote. Kinachotakikana ni safaul batin. Wanafiki walipojenga Masjidu Dhirar ambao kwamba umetajwa katika Al-Qur'an Al-Karim, Mtume sallallahu alaihi wasallam aliamrisha nini? Aliamrisha uvunjwe. Mtu aweza kushangaa msikiti, mbona Mtume amrisha uvunjwe? Alikuwa aweza akamleta Sayyiduna Abu Bakar akawa imamu katika ule msikiti. Ikiwa tatizo wenyewe ni wanafiki, tubadilishe wasimamizi, tuondoe wanafiki, tuwalete masahaba ambao kwamba wajulikana kwa imani. Alete Sayyiduna Ali pale, Muadh ibn Jabal, wauendeshe msikiti. Lakini Mtume anaamrisha nini? Uvunjwe. Kwa nini anaamrisha uvunjwe? Kwa sababu lengo la kujenga ule msikiti lilikuwa si zuri. Maadamu kutoka mwanzo kuwa lengo si zuri moyoni, katika nyoyo zao wale wanafiki, basi jengo kama lile haliwezi kuwa na uzuri wowote. Hata kama saa hii litarekebishwa, litaleta madhara huko mbele. Lifanyweje? Vunja. Likavunjwa, na wanazuoni wa sera wasema sehemu kama ile ikawa ni jala taka, na kulikuwa ni msikiti, ikavunjwa ikawa ni jala taka sehemu kama ile. Kwa sababu gani? Kulikosekana safaul batin, usafi wa ndani. Lakini usafi wa ndani ulipopatikana kwa mtu ambaye kwamba ni mchafu, hatakikani, anafukuzwa katika majumba ya watu. Alipokuja kumwomba Mwenyezi Mungu alijibiwa ama hakujibiwa? Alijibiwa. Kwa sababu gani? Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala anaangalia safaul batini zaidi ya safa adh-dhahir. Kama mnakumbuka katika darsa zilizopita tuliashiria ile hadithi ya Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam akikataza kuwapanda hawa vipando ama kuvitumia na kuvijalia kama ni viti vya kupiga mazungumzo. Irkabu hadhihi dawaba salima wala taj'aluha karasiya li ahadithikum fil aswaqi wat turuqi farubba markubatin khairun min rakibiha wa aktharu dhikran lillahi minhu. Mtume sallallahu alaihi wasallam akiwaambia masahaba zake, vipandeni hivi vipando kwa uzuri, kwa njia nzuri, wala taj'aluha karasiya li ahadithikum, wala msivifanye ni viti hivi vipando mkavifanya ni viti vya mazungumzo yenu, vya mazungumzo yenu, fil aswaqi wat turuqi, katika masoko na njiani. Mumeonana njiani, kila mmoja yuko juu ya kipando, teremka chini, teremka chini, mwache yule apate raha kipando kile. Mtume sallallahu alaihi wasallam alipokuwa anakwenda Ghazwat Badr na vipando ni kidogo, walikuwa wanashirikiana watu watatu katika kipando, Mtume na masahaba wake wawili. Anapanda Mtume anashuka, anapanda wa pili anashuka, anapanda watatu anashuka, harudi Mtume tena, anawaambia mwacheni apumzike kidogo, baadaye tutapanda. Mwacheni apumzike kidogo. Irkabu hadhihi dawaba salima wala taj'aluha karasiya li ahadithikum fil aswaqi wat turuqi. Kwa nini ya Rasulullah? Lengo liko wapi? Ghaya iko wapi? Farubba markubatin, huenda yule alopandwa khairun min rakibiha, akawa ni mbora kuliko alopandwa. Yule mnyama utamwona ni mnyama, na wewe ni mwanadamu, pengine waswali, wasoma, wafunga, wafanya kila kitu, lakini akawa yule ni mbora kuliko wewe. Kivipi? Yule hana taklifu, na viumbe vyote tunajua vamtaja Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Sasa pengine yule amtaja Mwenyezi Mungu kushinda wewe, akawa yeye ni mbora kushinda wewe. Faruba markubatin khairun min rakibiha wa aktharu dhikran lillahi minhu, akawa anamtaja Mwenyezi Mungu kushinda wewe, akawa anamtaja Mwenyezi Mungu kushinda wewe. Kwa hivyo haifai kudharau kiumbe. Kwa nini? Kwa sababu huenda kikawa ni kibora kushinda wewe. Wala talmizu anfusakum. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala anakataza kukoseana adabu, kukoseana heshima. Na hapa ametumia anfusakum. Kwa nini ametumia anfusakum? Kwa nini isingekuja vile vile qaumun min qaumin kama mwanzo? Wasikosee heshima watu kuwakosea wengine, kwa sababu umma wa Kiislamu ni umma mmoja na Waislamu wote ni kama aljasad alwahid, kama alivyotuambia Mtume katika hadithi, kama mwili mmoja, kiungo kimoja kikapatwa na ugonjwa, basi mwili mzima hupatwa na maradhi ya sahar na homa, hupatwa na homa na kukosa usingizi. Ndivyo wanavyotakikana Waislamu, umoja wao uwe hivyo. Sasa unapokuja kumtia aibu, unapokuja kumkosea heshima Muislamu mwenzako, inakuwa ni kama umejikosea wewe, kwa sababu wewe ni kiungo katika huo mwili. Ndio tunaambiwa wala talmizu anfusakum, kwa sababu ukimkosea heshima yule mwenzako ni kama umejikosea wewe. Wala tanabazu bil alqab, wala msiitane kwa majina ya kejeli.
Yale waliokuwa wakifanya baadhi ya wake za Mtume sallallahu alaihi wasallam wakimuita Sayyidatuna Safia Yahudia. Haifai maadamu mtu tayari ashaingia katika imani, hata kama alikuwa ni Yahudi usimuite Yahudi. Mtu alikuwa ni Nasara ameingia katika imani, usimwambie ya Nasara, usimuite kwa unasara. Mtu alikuwa ni mlevi, waliyadhu billah, amewacha, ametubia, akashika njia ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, usimuite mlevi. Mtu alikuwa ni teja, ametubia, amerudi kwa Mwenyezi Mungu, usimuite, haifai. Alikuwa mvutaji bangi, alikuwa na maasi kadhaa, ni zani, kila sifa alikuwa na, madamu alikuwa nayo sahihi, ametubia kwa Mwenyezi Mungu, amewacha tabia kama hiyo, haifai kumwita kwa lakabu kama hiyo. Wala tanabazu bil alqab. Alqab zinazokusudiwa hapa ni laqab ambazo kwamba mtu hapendi kuitwa kwa laqab hiyo, lakini ikiwa ni laqab nzuri haina matatizo, kwa sababu masahaba walikuwa na alqab. Sayyiduna Abu Bakr akiitwa Al-Atiq, Sayyiduna Umar akiitwa Al-Faruq, Sayyiduna Hamza akiitwa Asadullah, Sayyiduna Khalid ibn al-Walid akiitwa Saifullah. Hizi zote ni alqab, lakini ni laqab nzuri. Simba wa Mwenyezi Mungu, upanga wa Mwenyezi Mungu, Al-Faruq aliofarikisha kati ya haki na batil. Maanake kutoka asilimu Sayyidina Umar ilikuwa hakuna tena kuabudu kwa siri, mambo yakawa ni kwa jahiri yote. Sayyiduna Abu Bakr ameitwa Atiq kwa sababu Mtume akimuita akimwambia anta atiqullahi minan nar, Mwenyezi Mungu ameiwacha huri shingo yako na moto, akaitwa Al-Atiq, aliwachwa huri na moto. Hizi ni alqab ni nzuri zafaa. Kwa hivyo lakabi ikiwa nzuri haina neno yafaa, lakini lakabi ikiwa ni mbaya, lakabi ikiwa ya kusudiwa ni kukejeli, ndo haifai kumwita mtu. Mwana mtu wakamwita bitwa. Kwa nini? Kwa sababu ana kichwa. Unamtia aibu Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, yeye ndo alomuumba. Usimwite mwenzako bitwa, sijui kengeza, sijui domo, maneno kama haya ambayo kwamba sisi tunayatumia katika jamii zetu haifai. Wala tanabazu bil alqab, bi'sa ismu alfusuqu ba'da al-iman. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala tuambia bi'sa al-ism. Al-ism hapa wanazuoni wa tafsiri wanasema bimaana adh-dhikr, utajo. Utajo ambao kwamba unapata shuhura, kujulikana. Utajo kama huu, mtu ukimbandika jina likawa linaenea, anajulikana kwa jina hilo, na jina lenyewe ni ovu, huwa ni uovu jina kama lile kumbandika baada ya kuwa yeye tayari ameamini. Itakuwa ni ufiska, ufasiki kumwita mtu jina baya tayari yeye ameamini. Ni Yahudi alikuwa, lakini ameamini. Usitumie jina kama hilo, akapata shuhura kwa yeye ni Yahudi. Alikuwa ni mlevi, usimuite mlevi, baadaye ikawa na shuhura jina kama lile, ambapo yeye tayari ashatubia. Bi'sa ismul fusuq ba'da al-iman wa man lam yatub. Sasa tahdhir kutoka kwa Mwenyezi Mungu, wa man lam yatub, yule ambaye kwamba hatotubia kwa Mwenyezi Mungu, yule ambaye kwamba hatorudi nyuma kwa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Alikuwa na tabia hizi, pengine alikuwa hajui, lakini sasa ashajua hazifai, hatotubia kwa Mwenyezi Mungu akaziwacha tabia kama hizi. Wa man lam yatub fa ulaika humu dhalimun, hao ndio madhalim, hao ndio madhalim wenye kuwadhulumu ndugu zao, wakawa wanawapa majina ambayo kwamba hayafai. Kwa hivyo watu warudi kwa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, walete tauba kama alivyokuwa akileta Mtume sallallahu alaihi wasallam kila siku. Baadhi ya masahaba walikuwa wakisema tuhesabu tauba mara 70 kwa Mtume sallallahu alaihi wasallam katika majlisi moja. Majlisi moja Mtume anakaa anasema astaghfirullah wa atubu ilayhi. Masahaba wanasema tunazihesabu takriban mara 70. Na mwanadamu atakana kila wakati alete tauba, aombe msamaha kwa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Waman lam yatub, yule ambaye kwamba hatotubia, faulaika humu adh-dhalimun, hao ni wale ambao kwamba wamesifika na sifa ya dhulma. Sifa ya dhulma ni ipi? Ni kuwa umemdhulumu ndugu yako haki yake. Haki yake ni umwone yeye yuko juu kuliko wewe. Sifa ya dhulma ni ipi? Ni kuwa umembandika ndugu yako jina ambalo kwamba halipendi, umemdhulumu, hapendi kuitwa vile, unamteremsha daraja yake mbele za watu. Umemdhulumu ndugu yako kwa kumpa sifa ambayo kwamba si nzuri. Kwa hivyo faulaika humu dhalimun, warudi nyuma, watubie kwa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala ili waepuke Waepukane na sifa kama hii ya dhulma. Lau wataendelea katika sifa kama hiyo, watakuwa wanabaki katika dhulma, watakuwa wanabaki katika kufanya madhambi makubwa, waliyadhu billah. Naona tayari wakati umetuacha. Insha Allah kesho tutakuwa ni wenye kuendelea aya ya 12 ambayo kwamba inazungumzia masala ya dhanna. Aya 12, Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala tuambia, ya ayyuhalladhina amanu, na hii ni nidaa ya tano na ya mwisho katika hii sura, ijtanibu kathira min adh-dhanni, epukaneni na wingi katika dhana, ama dhana nyingi ziepukeni. Dhana ni nini? Na hizo dhana nyingi zilizokusudiwa ni zipi? Maulamaa wamesema nini kuhusu dhana? Vipi Muislamu atakamdhania ndugu yake Muislamu? Haya yatakuwa ni maudhui ya darsa yetu itakayofuatia. Tumuomba Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala ajalie min alladhina yastami'una alqawla fayattabi'una ahsana. Allahumma ati nufusana taqwaha wa zakkiha anta khayru man zakkaha anta waliyuha wa mawlaha anta nasiruha ala man adaha. Allahumma arzuqna tawbatan nasuha tahhirna biha jisman wa qalban wa ruha birahmatika ya arhamar rahimin. Wa sallallahu ala sayyidina Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi wa sallam. Wassalamu alaykum wa rahmatullahi wa barakatuh.